Lakini baba, ndo kwanza tu umeingia, hujafanya chochote wala hujapumzika wala hata hujakalisha kitako. Ni kwa nini una haraka hivyo ya kumjulisha Salhat kuhusu historia yake na nini? Kwa nini una haraka hivyo? Eh? Huu sio wakati sahihi baba, pumzika kwanza. Hayo mambo yataongelewa siku nyingine. Usiwe na haraka namna hiyo baba. Mimi nina lengo maalum la kumfanya au la kumfanya asijue kwa sasa hivi. Sikutaka kumwambia mapema. Kwa nini wewe unaharakia baba? Please, naomba usimueleze babangu. Sasa Hashimu mwanangu, ni kitu gani ambacho wewe labda unaogopa eh? Unaogopa kitu gani? Kwanza ni vibaya sana kuishi na mtu halafu ana maswali mengi juu yake na nyie mnajua majibu yake halafu hamumwambii. Amekaa na nyie muda mrefu sana hamjawahi kumwambia hicho kitu. Nimeona ni vizuri niweze kumwambia leo. Mtaendelea kumficha mpaka lini? Na siku akija kujua ukweli wake unadhani atawafurahia? Inabidi ajue. Kwa hiyo ondoa shaka sana kabisa kuhusu hilo. Nitamweleza. Unizuie usinizuie, lakini mwanangu lazima nimweleze aweze kufahamu ni kwa nini amefikia katika hiyo hali alionayo sasa hivi. Nitamweleza akae tu akijua ili aweze kuishi kwa amani, kama ni kinyongo kiweze kumtoka au mwenyewe atajua atakachofanya, lakini cha muhimu anatakiwa afahamu. Tusiendelee tena kukaa na siri za watu, zinatuumiza katika vifua vyetu. Inakuwa kama tunamng'ong'a vile, lakini inabidi afahamu.
Baba, tena nashukuru sana kwa kuwa umefika. Nadhani utakuwa umefika kwa wakati mwafaka. Kuna vitu vingi sana nimekuwa nikimuuliza Hashim lakini amekuwa akinificha. Naomba unieleze tafadhali, wala hata usimwogope Hashim. Achana na Hashim, sijui ananionea huruma kitu gani. Mimi nahitaji kufahamu baba. Niambie kila kitu ambacho unahitaji kuniambia. Nataka kufahamu tafadhali baba. Nakuomba unielewe. Usimsikilize Hashimu. Nieleze baba, mimi niko tayari kukusikiliza.
Usijali Salhat mwanangu, nitakueleza kila kitu. Unadhani Hashimu anaweza kunizuia mimi nisikuelekeze kitu ambacho unatakiwa kufahamu? Wala hata usijali, nitakuambia. Kwa hivyo mimi nadhani unataka kujua labda mimi nimekufahamu vipi, na najua pia kuhusu familia ambayo ulikuwa umeolewa na mpaka ulipofikia hapo nafahamu ni kwa nini. Kwa hivyo nisikilize tu kwa makini kila kitu ambacho nitakueleza. Mimi kwa jina naitwa Athumani, ila kwa jina maarufu naitwa Usi. Ni jina ambalo nilikuwa limezoeleka zamani sana kidogo. Kwa hivyo jina langu lingine ni Usi, mzee Usi.
Umesema unaitwa Athman afu jina maarufu ni Usi? Mbona hili jina kama nishawahi kulisikia sehemu. Hili jina sio geni kwangu. Sio jina jipya kabisa. Usi nimelisikia wapi jamani? Yani hili jina kama nimelisikia sehemu, yani ngoja kwanza nifikirie. Hebu ngoja kwanza.
Wala hakuna haja ya kuumiza kichwa mwanangu Salhat. Hilo jina najua umelisikia wapi. Umelisikia aidha kijijini ama ulipokuwa kwa wakwe zako. Najua kabisa babake Rashidi anaitwa Mzee Saidi, si ndio? Lakini alikuwa anatumia pia hilo jina la Usi kipindi tukiwa tunaishi kijijini. Mzee Rashidi, babake Rashidi na mimi ni marafiki. Tulikuwa marafiki sana hapo awali. Ila ilifika kipindi tukaja tu kutofautiana. Na alikuwa anatumia jina langu, anapenda na yeye kujiita Usi. Kwa hivyo akawa naye anajulikana kama Mzee Usi. Ila mimi ndo muhusika kabisa mwenye jina langu. Usi ni jina langu wala sio la babake Rashidi. Nadhani hapo nimekuelewesha sasa. Hilo jina utakuwa ulikuwa unalisikia wapi.
Ina maana baba, wewe na baba yake Rashidi mnafahamiana? Mlikuwa marafiki? Sijaelewa hapo. Huo urafiki wenu ulianzia wapi? Mbona kuna vitu sielewi elewi? Hebu nieleweshe vizuri tafadhali. Na maswali mengi sana.
Baba, unaona sasa unachokifanya. Na ndio maana mimi nilikuwa sitaki kumwambia Salhat. Unaona sasa ameanza kupatwa na maswali kibao. Mueleze sasa. Ni kitu gani sasa ambacho baba umefanya? Kwani ulishindwa kusubiri? Sisi tulisubiri. Kwa nini wewe ushindwe? Eh? Unaona ana maswali mengi sana. Mimi sikutaka hayo yote yatokee. Baba, kwa nini lakini? Salhat ameshakuwa na maswali mengi sana. Sasa itakuwaje?
Hashim, kama unanipenda utaruhusu babako aendelee kuniambia kila kitu ambacho nahitaji kufahamu kuhusu familia nilokuwa nimeolewa nayo, kila kitu.
Sioni kama kuna kitu ambacho ni kibaya ambacho natakiwa kufahamu. Kama ni historia yangu pia nahitaji kufahamu. Kwa nini unanizuia? Utaniambia lini yani kwa mfano? Na kwa nini baadaye sio sasa hivi? Mimi nahitaji kufahamu. Hivyo naomba umwache baba aweze kuendelea kunieleza kila kitu ambacho anakifahamu na ambacho nahitaji kukifahamu. Usimzuie tafadhali. Umenielewa Hashimu? Please nakuomba. Baba, naomba uendelee tafadhali. Niambie kila kitu, nahitaji kufahamu.
Sawa mwanangu Salhat, nitakueleza kila kitu. Najua ni historia ndefu kidogo, lakini lazima ufahamu, unatakiwa kufahamu kuhusu historia yako. Najua unataka kujua mimi na baba mkwe wako, aliyekuwa baba mkwe wako, tumefahamiana vipi. Mimi na yeye tulikuwa ni marafiki hapo zamani tukiwa tunaishi kijijini kule. Na kitu kingine pia, hata baba yako pia alikuwa ni rafiki yetu hapo zamani tulipokuwa tunauza samaki kule kijijini. Kwa hivyo tulikuwa ni marafiki watatu wazuri sana. Tulikuwa tunashirikiana katika kila kitu. Biashara zetu ndogo ndogo tulikuwa tunafanya pamoja. Maisha yakawa yanaenda, tunasaidiana katika shida na raha. Kila kitu kilikuwa sawa hapo awali. Ila baadaye kidogo tulikuja kutofautiana mimi na babake Rashidi kutokana na mambo ambayo alikuwa amefanya ambayo mimi hayakunifurahisha.
Oh, kumbe. Yaani mimi ndo sina habari kabisa. Yaani sielewi chochote. Kumbe ndo maana Hashimu huwa alikuwa ananiambia ile familia sio nzuri, lakini mimi sikumuelewa na sikumtilia maanani. Kumbe kweli mlikuwa mnafahamiana na mimi sikujua chochote. Kwa hivyo labda ni vitu gani ambavyo alifanya babake Rashidi vikakufanya wewe uweze kumaliza urafiki wenu, yani msiwe marafiki tena?
Sasa hiyo itanifanya niweze kurudi nyuma kabisa kwa sababu wewe pia unahusika katika hilo jambo. Ni historia ndefu kidogo, ni kipindi wewe kabla hata haujazaliwa ndo ikatokea hiyo mitafarukano. Inabidi nianzie mbali kidogo.
Yaani baba, mimi naona tu unanichanganya. Mimi nahusika vipi? Mara tena mimi bado hata nilikuwa sijazaliwa. Sasa naingiaje hapo kwa mfano? Baba unanipa kimuhemuhe unajua, yaani natamani kujua kweli kweli.
Usijali Salhat, utafahamu kila kitu muda si mrefu. Sasa hii inakukumbusha kwamba mama yako huwa anaugua kipindi fulani hivi. Mwili wake au niseme afya yake haiko imara kihivyo. Si unafahamu kuhusu hilo? Hii ilitokana na kutokana na ujauzito ambao alikuwa ameupata, ambao ni ujauzito wako kipindi wewe hata haujazaliwa. Mama yako alipata sana shida ya ujauzito wako, na kipindi hiko babako alikuwa hana uwezo wa kumpatia matibabu yanayostahili. Hivyo babake Rashidi alishughulikia kila kitu katika kumfanya mama yako aweze kupata matibabu sahihi na wewe aweze kujifungua, na baada ya wewe kuzaliwa alipata tena matatizo na ikamfanyia, yani ikafanya mpaka akaweza kutolewa kizazi na asipate mtoto mwingine tena. Sasa kutokana na mihangaiko yote hiyo, misukosuko mingi ya hapa na pale, ili kuokoa uhai wa maisha ya mama yako pamoja na wewe, baba yake Rashidi ndio alifanya kuingilia kati, yani akatumia gharama zake nyingi sana ili kuhakikisha kwamba mama na mtoto wanapona na mama anabaki salama. Hivyo aliingia gharama nyingi sana, na baba yako alikuwa hana uwezo wa kuzilipa. Hivyo alimwahidi kitu ambacho ndio hapo kimekuletea madhara leo hii. Ndio hicho kilichokufanya uwe katika hali ulionayo sasa hivi, na ni kitu ambacho kilinifanya mimi nikaweza kukosana na babake Rashidi kwa sababu sikuelewa kabisa mkataba ambao waliopeana. Haukuwa ni mkataba mzuri kabisa. Uliwekwa katika mazingira ambayo wewe hujui, yaani uliunganishwa kwenye tabu ambazo wewe hukuhusika nazo kwa sababu wewe ulikuwa ni mtoto.
Sasa baba, ni mkataba wa aina gani ambao babake Rashidi alimpa baba yangu? Mbona sielewi elewi? Alafu kitu kingine nilikuwa sifahamu kama mama alikuwa na uwezo wa kupata mtoto mwingine. Mimi nilidhani tu labda kwa sababu ya maisha magumu akaamua tu azae watoto wawili tu, mimi na dada yangu. Na huwa kweli namwona mama anaugua mara kwa mara, lakini Sijawahi kujua ni kitu gani, sijawahi kujua kama mimi ni chanzo. Hawajawahi kuniambia mimi, wamenificha. Sasa nataka kujua huo mkataba ambao baba aliingia na babake Rashidi. Sielewi, nataka kufahamu jamani.
Hivi mume wangu, si unajua hali yangu bado sio nzuri. Nahitaji pesa niweze kwenda hospitali nikajitibie. Lakini mimi naona upo tu kimya. Alafu pia kitu kingine, hata uwasiliani na mtoto wetu kujua anaendelea vipi. Mimi sielewi ni maisha gani haya ambayo tunaishi mume wangu. Mbona umekuwa kimya namna hiyo? Ama mimi unataka mimi nife ndio ujisikie raha, ukapate kula raha na watu wengine na wanawake wengine wa duniani, si ndio? Na visichana vidogo vidogo kama kawaida yako. Mke wangu, mimi nakwambia sina pesa. Mimi nitatoa wapi pesa eh? Sina pesa kama unavyoniona mimi. Mimi sifanyi kazi yoyote. Kazi za uvuvi kule hakuna hata pesa inayoingia. Nitatoa wapi mke wangu? Naomba unielewe. Alafu kitu kingine, mimi napigia simu huko mjini, hata wanisaidie chochote kile ambacho wanacho, lakini simu zangu wamekuwa hapokei. Rashidi hapokei simu zangu wala baba yake hapokei simu zangu. Kwa hiyo mimi sina hata msaada wowote mke wangu, hadi hata sielewi cha kufanya. Unanilaumu tu bure, sielewi.